Sitakosa kushukuru Mungu kulingana na ile niko nanitendea, kusema ke kumaliza wiki mzima na niko nasikiliza ke tuko pamoja na Mungu ni neema ile kabisa.
Ndiyo.
Sitakosa kushukuru Mungu kulingana na ulinzi na ukingo ambayo iko nalinda jamaa yangu.
Amina, amina. Asante, Mungu akubariki. Na kweli ni kweli haikusema tumekuwa special.
Amen. Ndio.
Unaona badi pardon. Tusikuwe na jikombare na hapa watu wenye viko hii. Donge unaona mtu tu anaishi, hajui anaenda wapi, hajui anatoka wapi. Donge anaishi tu. Kureconnaître gisi Mungu iko na kuchunga ni kitu kia maana sana.
Amen.
Antuka Mungu aendelee kutuchunga katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Hivi tunaenda sikia neno la Mungu siku ya leo, ile ambayo Mungu alikuwa tayari ameiandaa kwa siku ya leo, tunaenda isikiliza kwa leo. Na kabla ya kuanza, nilikuwa napenda nani dimashi yenye nakuya, niliambia kama utafute verse ukifundisha watoto. Nero ulishachelewa mwalimu. Mwalimu alichelewa. Watoto walifika pa zamani. Bwana njoo wafundishi. Bo, akwa sinaweza kuwa distance ya Munza mbaya. Mimi naamini atahamia hapa.
Amen.
Tutakuwa naye hapa. Amina, amina.
Amen.
Ingine dimashe watoto mulamkie. Mkie soma neno ya Mungu. Na Mungu anajifunza na kuimba. Amina, amina.
Amen.
Asante, tunaenda sikiliza neno la Mungu kwa siku ya leo. Tuende chukua kitabu kile kia Yona. Kitabu kia Yona. Yona sura yake ya kwanza na verse yake ya kwanza kuendelea mpaka 8. Yona. Mwenye hana Biblia akamate hii. Napendaka, tunajua mimi napendaka watu wa kusoma Biblia, Hapana kusema amina amina, mkamate mabiblia hapa. Msiko nasema pasena na tudanganyaka pa, Amina amina.
Ndio. Amen.
Kitabu cha Yona. Yona iko mu vitabu vya manabii. Donc kunakuwa Obadia, Amosi, Obadia, Yona, après Yona kunakuwa Mika, Voilà. Join. Yona, kitabu cha Yona, Yona sura yake ya kwanza kuanza mstari wake wa kwanza na kuendelea. Tuheshimie neno la Mungu na tushimame tusome neno la Mungu. Biblia inasomeka hivi: basi neno la Bwana lilikuja kwa Yona mwana wa Amitai likisema, simama uende Ninawi. Hebu sema Ninawi.
Ninawi.
Mji mkubwa ule ulio juu yake, kwa maana maovu yamekuwa yamepanda mbele yangu. Mstari wa pili inasomeka hivyo, tatu inasomeka hivi: lakini Yona akasimama akakimbia hata Tarasisi. Hebu sema Tarasisi.
Tarasisi.
Toka uso wa Bwana. Akakimbia toka Tarasisi, toka uso wa Bwana. Akashuka hata Yopa, akakuta merikebu ikikwenda Tarasisi, akalipa bei yake, akashuka ndani yake kwenda pamoja nao Tarasisi toka uso wa Bwana. Verse 4 inasomeka hivi, tunaweza kaa, inasomeka hivi: lakini Bwana akatuma pepo baharini. Bwana akatuma pepo baharini, na ilikuwa tufani kubwa baharini, hata merikebu ilikuwa karibu kuvunjika. Nao baharia waliogopa, nao waliokuwa katika bahari waliogopa, wakalia kila mtu kwa Mungu wake, wakatupa baharini vyombo vilivyokuwa katika merikebu ipate kuwa nyepesi. Lakini Yona ameshuka mpavuni mwa merikebu akalala, alikuwa na usingizi. Tunarukia kwa mstari ule wa 8, inasomeka hivi: halafu wakamwambia, utuambie, tunakuomba, kwa sababu gani mabaya haya ni juu yetu? Kwa sababu gani ubaya huu ni juu yetu? Kazi yako ni nini? Unatoka wapi? Nchi yako ni ya wapi?
Nawe ni mtu wa kabila gani? Amina, amina.
Amen.
Tukamate kitabu kile kia Zaburi, Zaburi 32, kitabu kile kia Zaburi 32, 32 inasomeka hivi. Unakuwa Yobu, Zaburi. Zaburi 32 mstari wake wa 8 inasomeka hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayokuendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Tunakamata kitabu kingine, tukamate Mathayo sura 6. Mathayo sura 6 na mstari wake wa 6. Mathayo chapitre 6 verset yake ya 9. 9 inasomeka nini? Inasomeka hivi: basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe deni zetu kama vile tunavyosamehe wanaotukosea, na usituache kushinda na ushawishi, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme ni wako na uwezo na utukufu ni wako kwa milele na milele. Ndilo neno la Bwana kwa siku ya leo.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Anaweza, anaweza, anaweza Yehova. Anaweza, anaweza, anaweza huyu Yesu Kristo. Anaweza, anaweza, anaweza Yesu. Oh, anaweza, anaweza, oh, anaweza, anaweza Jehova. Oh, anaweza, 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 anaweza Jehova. Yesu anaweza, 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 anaweza Jehova. Anaweza, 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 anaweza Jehova. Amina.
Amen.
Zamani Mungu alikuwa anaitwa Yehova, sawa?
Amen.
Leo anaitwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Zamani, yani maana kusema Yehova ndio kusema, maana kusema Yesu, sawa? Ndio kusema Mungu mkombozi. Yesu ni kusema Yehova mkombozi. Sasa Yehova ndio Mungu wetu mwenye hakika tuko naye, na ule Mungu ni ule aliyekuwa vaa mwili na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina.
Amen.
Tufate vizuri neno la Mungu kwa sababu tumesikia pale ni historia. Nitaanzia muhistoria. Biblia inatuambia juu ya historia ya Yona. Yona alikuwa ni Myahudi. Na Biblia inasema kwamba selo historia inasema kwamba Yona pia alikuwa ni mpashaji, mwinjilisti wa kwanza. Vile mwenye alianza pasha habari njema ya Mungu mu Biblia, jina lake Yona.
Amen.
Mwenye Mungu alitumaka aende hubiri kwa mataifa, jina lake lilikuwa nani? Yona. Biblia inasema kwamba sasa huyu Yona Mungu akamwambia, akamtuma. Na wakati alimtumaka Yona hakusikiaka sauti ya Mungu. Mungu anaambia Yona aende Ninawe, lakini Yona akaenda fasi kwenye wanaita Tarasisi. Amina, amina.
Amen.
Mungu anaambia Yona enda Ninawe. Wakati wanasema Ninawe, ukikamata karte ka Dubai, unaona karte ka Asie, continent d'Asie. Leo wanaitaka Ninawe njo Dubai. Dubai, unasikia? Ninawe ilikuwa inaitwa zamani Ninawe, na leo wanaitaka Dubai. Amina, amina. Sasa ile mji ya Ninawe ilikuwa ni nchi yenye watu wanafanyaka makosa mazambi sana.
Mungu anaambia Yona, anamtuma Ninawi. Anamwambia mtumishi wangu, nabii wangu, ninakutuma Ninawi. Lakini jambo inayoshangaza, huyu Yona hakusikia sauti ya Mungu. Yeye kuliko aende Ninawi, akaenda muinchi nyingine yenye inaitwa Tarasisi. Amina, amina.
Amen.
Ninakutuma hapa, enda Butembo. Me wewe ulie uende Butembo, unaenda Beni. Amina, amina.
Amen.
Eske mtu kwa mfano unatuma mtoto enda fasi fulani, yeye anaenda fasi fulani. Ninakutuma Chala, mtoto anaenda Kakuba. Ninakutuma Sai Muvile, lakini mtoto kuliko ende Muvile anaenda Rwanda. Yona Mungu anamutuma aende Ninawi. Ole aende Ninawi, yeye anaenda wapi? Tarasisi. Katika somo ya leo, kila mtu ajue kwamba kuna hatari sana wakati mtu anatoka mupresence ya Mungu. Wakati unatoka mupresence ya Mungu, kuliko uende gisi Mungu anakutuma, wewe unaenda fanya vyako. Ninakuambia kwamba kuna nini? Hatari. Amina, amina.
Amen.
Biblia inaendelea kusema kwamba aseme wakati Yona alienda Tarasisi. Msikie sasa. Biblia inasomeka hivi. Aseme sasa Mungu kumbe mbinguni akakasirika. Akakasirika. Acha nikwambie asubuhi ya leo, kila jambo yenye Mungu anakufundishaka, Mungu akikwambia fanya hiki kitu, kifanye. Ukikatala tu, Mungu naye mbinguni anafanyaka nini? Kumbe Mungu anakasirikaka. Amina, amina.
Amen.
Banakwambia usiende tight, usikuwe unatembea vile, usikuwe unavala vile, usikuwe unatonga tonga watu, usikuwe unaenda mambo ya mubaya, mambo ya dhambi. Mungu wakati anakuambia vile, sasa kuliko wewe uende vile, unaenda wewe Tarasisi. Ole uone gisi Mungu anakuongoza, wewe unaenda mwingine. Mungu mbinguni kumbe anafanyaka nini? Anakasirikaka. Biblia inasema Yona akafanya mapenzi yake kuliko kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna hatari ya kufanya mapenzi yako wewe peke peke kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Amina, amina.
Amen.
Mungu anapenda utembee hivi. Mungu anapenda ufanye hivi. Mungu mu mapenzi yake anapenda leo ukie kwa kanisa Dimash, inaomba mufike nyie wote muende home, mkuye munisikie kama mie Mungu nitasema nini. Lakini wewe mu mapenzi yako kuliko uende gisi Mungu anakutuma, unaenda gisi Mungu hapendi. Ile inaonesha kwamba umefanya mapenzi yako na umekataa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ile inaenda onesha kwamba umetoka mupresence ya Mungu na umeenda mupresence ya shetani. Amina, amina.
Amen.
Yaani hapa niko nataka kuzungumzia juu ya kufanya mapenzi ya Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kutembea sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwenye anafanya mapenzi ya Mungu ndio mwenye iko mupresence ya Mungu. Mwenye afanye mapenzi ya Mungu iko mupresence ya nani? Ya shetani. Amina, amina.
Amen.
Verse 4 yake inasema nini? Biblia inasema wakati Mungu aliona Yona ameenda kinyume yake, Biblia inasema hivi, aseme ule Mungu mbinguni akakasirika wakati anakuta kwamba Yona ameenda kinyume ya mapenzi yake. Yona, Biblia inasema Mungu akakasirika. Msikie venye Mungu alifanya. Alifanya nini? Mungu akatuma upepo mbahari. Aseme Yona saa Mungu, saa Yona Mungu amemtuma Yona akafuata enda wapi? Akaenda voyage yake enda Tarasisi. Kule mwale masiku na wanaendaka mu mabato, wanaenda plutôt mu mapirogue. Wakati wanaenda mu mapirogue, Yona njole alienda panda mkapirogue, akalipa makuta zake. Mungu asha mtuma enda Ninawi. Yona enda Ninawi. Yona akakamata makuta zake ati ho ndenda fa kule nini kue. Akamata makuta zake, njoo ule anaenda lipa watu wa pirogue ati muone bebe kule Tarasisi tahi, mimi sitaenda gisi Mungu alisema. Biblia inasema aseme satu alienda. Akati alienda anaenda kulingana na mapenzi yake, anaenda kule mutarasisi yake, Tarasisi yake kule. Biblia inasema Mungu mbinguni Akatuma pepo mkubwa. Amina, amina.
Amen.
Aha. Aseme Mungu akatuma upepo. Hebu sema upepo.
Upepo.
Akatuma nini? Upepo. Upepo nyingi baharini. Aseme manake bahari sawa, alikuwa na, wakati mtu iko na bahari, mbahari kuna wakati bahari inatulia na kuna kwa wakati upepo ikiwakuta mbahari. Piroge inaendaka ile bahari ile maji inaitupa kule, inaitupa kule, inaitupa kule. Kama pale unatapikaka pale ndio wanatapikaka mbahari. Ndio Mungu inakuya chinakuya sasa chimulima kinakuya kina mnajisomba kubahari. Ipo wakati ya Yona vilikuwa tahadhari. Aseme Mungu akatuma nini? Upepo. Wacha nikwambie, katika kama Mungu alituma upepo, kitu cha kwanza ni kwa sababu Yona alienda kulingana na mapenzi yake. Mungu yeye peke peke mbinguni akakasirika, akatuma upepo. Hii upepo inafananishwa na nini? Na vitisho, magonjwa, mambo ambayo haiendeki mu maisha yako. Kuna watu wengi wanafikia kuna vitisho ambavyo vinawafikia, ile ni kama upepo ambayo Mungu amewatumia. Kwa nini? Kwa sababu walienda kinyume ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati wanaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, Mungu naye mbinguni anakasirika, anatuma upepo. Upepo kama ni kazi yako inaharibika, kama ni nini yako inaharibika, maisha yako inakuwa ya kugonjwa, maisha yako inakuwa ya vitisho, majaribu, kuomba, kuenda ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu mu maisha yako kuko kitu ambacho umeenda kinyume ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Amina, amina.
Amen.
Wakati unaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, jua kwamba kuna upepo, vitisho, Mungu atatuma mabaya juu ya maisha yako. Amina.
Amen.
Unasikia hapa Mungu akatuma nini? Upepo. Upepo. Ero hapa haiko shetani, sawa?
Ndiyo.
Hapa ni shetani hapana, si hapa ni shetani. Mungu ndiye alituma yeye peke peke.
Ndiyo.
Acha niwaambie watoto wa Mungu. Mwenye anautumaka na shetani ni Mungu. Amina.
Amen.
Mwenye aliumbaka shetani ni nani?
Ni Mungu.
Ah. Sasa huyu Mungu ndio nawaambia inaomba kuogopa Mungu please tu. Tuogope Mungu please tu. Inaomba kuogopa Mungu. Mungu ndio mwenye kila mtu kumbe anakuwa naogopa. Usiende muituruturu, pardon mtoto wa Mungu. Pardon. Wakati uko na sikia neno ya Mungu, unaenda tena muituruturu. Mungu huyu. Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Aseme huyu Mungu wakati unamkosea unaenda kinyume jinsi yeye anasema. Biblia inasema yeye peke peke anatupa upepo. Upepo inakuharibisha njia yako. Inakumbuka kama kitabu cha Methali inasema kuna njia inayoonekana sawa kwa macho ya mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza kusema usako serero hapa niko mbie sitakwenda kujisomo, acha kuomba ile tulianjaka zamani, ile ni macho yenyewe ndio pale unaona sawa. Mimi nitakuwa naenda tu vyangu tu. Sitakuwa naenda nitakwenda muvyangu tu, ndio ile ni njia yenye iko sawa mbele ya Biblia inasema kwa mwisho ile njia yako mwisho ni nini? Ni mauti. Amina, amina.
Amen.
Niona anasema mie sitaenda Ninawi, ninaenda Tarshishi. Biblia inasema hivyo, Mungu anakuya na kofondre, anamkofondre. Amina, amina. Kuko vitu vyenye mtu anapitia, unaenda kuta unavipitia, kumbe Mungu unaenda ona kuta Mungu, kumbe Mungu alishakasirika zamani, ulishakaenda kinyume ya mapenzi ya. Njoo wewe mtoto wa Mungu, kama Mungu anakuambia fanya kifanya. Mungu akasema omba, omba. Mungu akasema hata utoe, toa. Mungu akasema fanya hivi, fanya vile. Yaani usipinge hata kidogo, paske mwenye anakamata uzima yako ni nani? Ni Mungu. Wakati unakataa, umekuwa kama umepinga mapenzi ya Mungu na unapenda ufanye mapenzi yako. Biblia inasema Yona wakati alienda kinyume ya mapenzi ya Mungu, kule kwenye aliendea, Bwana akamharibishia njia. Kinyume ya mapenzi ya Mungu. Unaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Mungu anasema tuishi katika tukimuogopa, lakini wewe unasema mimi sita, ache Mungu ni nani kweli? Unafanya vyako, unadhania Mungu haiko na kuona. Uko unafanya mapenzi yako. Jo, Biblia inasema kule kwenye walienda Mungu mbinguni akakasirika. Mtu mwenye anafanyaka mapenzi yake kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna mikosi, kuna malaana, kuna vitisho, kuna kukosewa, kuna vitu vyenye vinamfuataka. Angalisho na Mungu, watoto wa Mungu, tuogope Mungu. Huyu Mungu, Mungu huyu. Ha. Nilisikia mkitabu kingine kia nani kia sasa tulikuwa na papa, tulikuwa nasoma omba hapa na papa pale. Nisikia tuko naomba tu. Nisikia mtu esprit ananiambia soma ile verse mu Timothée. Inasema Timothée ni kama seti inasomeka nini? Aseme sasa nyinyi watu mnaoita jina la Yesu, jina la Mungu, yoyote anayeita jina la huyu Mungu aachane na uovu. Amina, amina.
Amen.
Yaani si wenye tuko mu Mungu. Nakwambia kia maana ogopa Mungu. Apre vyote ndio tunakuwa na mabezo meki ya kwanza ogopa huyu Mungu mwenye jinsi mko naikala pale na mimi nashimama hapa, mwenye anakamata nguvu yangu ni nani? Ni Yesu. Mungu Yesu yeye ndio anakamata uzima yenye niko nayo hapa, yeye ndio anaikamata. Sasa huyu Mungu ndio mwenye tunaweza ogopa sana sana. Iko na kuona huko unaenda muwese, anakuona umeenda mudushi, anakuona huko basi wewe peke, si hapa leo hakuna watu. Yeye iko pale, macho yake iko na kuona hivi, iko na kuona hivi. Njoo hapa Biblia inasema Yona alizania Mungu haiko na muona. Kumbe Mungu iko anafanya nini? Iko na muona. Mungu iko naona vyote. Anaona kisi amekamata ka taksi, anaenda mpiroge, Mungu anaona vyote. Amina, amina, amina.
Amen.
Wewe mtoto usiibe machakula wala mbogo, useme Mungu haiko na kuona. Mungu iko anafanya nini? Mungu iko na kutuvungura. Mungu anatuvungura, iko na kuona. Wewe wakuiba wewe mtoto Mungu, wakati uko nafunulia kumboga hivi, Mungu iko na kuona hivi. Atakupiga fimbo. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Yona hakufanya mapenzi ya Mungu, alifanya mapenzi yake. Yaani wakati mtu anakuwa akifanya mapenzi yake kuliko kufanya mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Mungu anamtupia upepo. Upepo unakuja haribisha maisha yake yote. Maisha yako ina, Biblia inasema huyu Yona hapa bote benye balikuwa biko natembea pamoja, baisha voyager pamoja, aseme na vitu vyao vyote vikaharibika. Msikie vilikuwa namna gani? Upepo inakuya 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 inakuya. Msikie Yona kiko mule mpirogo kaisha sinzia, upepo inakuya, Yona iko kule usingizi. Watu wenye habaya sinzia biko mwele pirogo biko natembea, yo tunakufa tunakufa tunakufa. Oko Yona kiko kule tu kimya, kumbe kalishaenda mu mapenzi yake, akaenda mu mapenzi ya nani? Ya Mungu. Amina, amina.
Amen.
Kuna watu penye unaweza ishi nabo mshama, unaishi nabo hata mkazi moja, unaishi nabo hata mnyumba. Ni watu wenye walishakaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, na wewe unakuwa victime ya ile kosa yao. Ha! Ama wenye walitembea na Yona walikuwa na wajua kisi Yona ashaenda kinyume ya Mungu, lakini walipata ile mikoshi ya Yona nao wakaparticipe kwayo. Ndio maana ifo unaona watu wenye unashindaka nao. Amina, amina.
Amen.
Huko mtu mwenye unasema nafanya naye kazi, meule naye kumbe ashakaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, kumbe kazi yako wakati uko nena na yeye kazi inafanya nini? Inaisha. Kuko mtu unaweza kamata naye mpango, unaona hii mpango hii mpango hii Mungu, hii mpango ndaifanya hivi, tutaenda na fulani, tutaenda na fulani, tutaenda na fulani. Wakati uko namwambia vile, kumbe wakati uko unaenda vile useme tutaenda na fulani, yeye ni mtu alishakaenda kinyume ya nani? Kinyume ya mapenzi ya nani? Yaani ni mtu mwenye iko kwa mikosi. Mtu mwenye haiko kwa mapenzi ya Mungu ni mtu mwenye iko kwa nini? Mikosi.
Sasa imagine unaenda na yeye, mnatembea na yeye, wewe haujui uko nenda kujisoma hata wale, hata mwambie Yesu, hata wale. Kumbe kwa Yona kiko hapo. Yona njoka, huyu naye iko hapa, naye iko pale, iko nacheza, iko nacheza. Kumbe naye iko kwa nini? Iko kwa mikoshi. Njoo kuenda mu mapenzi ya Mungu, inaomba tunatembea mu mapenzi ya Mungu. Tuanje juana, huyu mwenye ninatembea, huyu mwenye natembeaka na yeye, alitokeaka wapi? Ni wa wapi? Ile ndio itakusaidia maisha yako. Amina, amina.
Amen.
Aseme hapa wenye walikuwa na viko na Yona mwa ile pirogue, viko natembea wote wakaogopa, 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 wakaogopa. Aseme na vitu vyote vyenyewe walikuwa navyo mule mpirogue vikafanya nini? Aseme akasema akose juu pirogue isha kuwa kilo akose. Aseme vitu vyao vyote wakavitosha wakavitupa bahari. Mtu kama alikuwa anabeba maleta ale kamata maleta ale tupa kule mwe pirogue kwa teketeke basizama. Wanavitupa, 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 wanavitupa. Kwa Yona kiko pale kimya, kanalala, kanalala. Yona kiko pale kimya, alishasinzia. Watu wanakamata vitu vyao, wanatupa, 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 wanatupa. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu ifo unaanza ona watu wenye unakuwa na shida nao. Ni watu wa namna gani? Je, ni watu wanatembea mu mapenzi ya Mungu? Mnaenda ona mnaishi mshama, mtu njoo ule anawaletea mikoshi. Nyie mnaenda participer kwa mikoshi yake. Mnaenda ona amegonjwa tena, amefanya aksida. Unaenda ona pesa yako yote ulikuwa nayo yote inaendea kule, yote inaendea kule, kazi inaenda mubaya, yote inaendea kule. Kumbe mlishafika kwa mtu mwenye alienda kinyume ya mapenzi ya nani? Wakati unaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, jua kwamba utakuwa vitu vyenye utapoteza. Asa basi wanaenda fikia Kayona, mshofere mwenye alikuwa anatembeza kale ka pirogue msikie. Ilikuwa anaenda fikia Yona na ati lakini tushangaika mwa hii pirogue. Tuangalie kwanza kanaume. Yona kaja zinzia. Wanakaona. Lakini mbona sisi tuko nahangaika, mbona huyu tu anasinzia tu hapa? Anasinzia tu hapa, viko namna gani kweli? Huyu mtu akusinzia. Or Biblia inasema mtu akusinzia anakuwa na ajue vitu vyenye viko. Ndio maana watu wote wenye unakuwa shinda nao, wenye viko mjamaa yako. Pima angalia sikia watu wanaitieka mu maneno ya Mungu. Mtu mwenye haiko mu maneno ya Mungu anasinzia, hajue kweli, hajue wenye viko. Amina, amina.
Amen.
Ndio maana jamaa zenu uko na mama, uko na kaka, uko na dada. Sikia nikwambie, porque msipate mikosi na majaribu na vitisho kwa maisha yenu. Enda ambia wadogo yako, enda ambia watoto yako, enda ambia watu wa kwenu. Nyie wote mkuye mu Mungu. Juu huyu mwenye haiko na kuya mu presence ya Mungu, anezi acha maisha yako pia inafanya nini? Inaharibika. Amina, amina. Enda mulamusha, mwambie kuya twende kukisomo, kuya, kuya. Wakati tunakiweka hapa kukisomo, kila mtu anakuwa na iko yake. Amina.
Amen.
Sasa Yesu ndio anakuwa kuna vikata mo chimoya chimoya, chimoya chimoya, chimoya chimoya. Sasa wewe mwenye Mungu alishatendea makubwa amekudelivre, unaenda ishi sasa na mwenye haiko delivre. Mikoshi yake. Unaenda ona na wewe inaanza kuambukizia. Vitu yako vinapotea juu yake. Mali yako inapotea juu yake. Juu yake. Ndio maana inaomba tunapokutana sie kwa sie. Ita bakaka yako bakuye soma, ita badada yako bakuye soma, ita wazazi yako bakuye soma, nyie wote mkuwe watoto wa nani? Wa Mungu. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Yona alipata tatizo kwa sababu hakuenda kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa msikie niwaambie. Eske mnajua jinsi kuko na kufanya kazi? Hii kazi yenye tunafanyaka ya mikono. Eske mnajua jinsi inaomba pia unaifanya kulingana na mapenzi ya Mungu? Mungu anapenda ufanye kazi gani? Amina, amina.
Amen.
Parce que kazi ina depend, tunaenda kuta kwamba vyote vyenye vinatendekaka hapa kudunia inafuatanaka na mapenzi ya nani? Tumesoma mkitabu cha Mathayo. Yesu anatufundisha kuomba, muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje. Katika ile ufalme mapenzi yako yafanye nini? Vile mapenzi ya Mungu ndio inafanyaga nini? Ndio inashimamaka tu. Volonté ya nani? Ya Mungu. Mimi hapa ngoja niwasomee kwanza hii andiko hapa. Mezali. Mezali chapitre 21, chapitre 19 verset 21. Msikie kisi Biblia inasoma. Inasomeka hivi. Mezali 19:21 inasomeka hivi.
Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini mapenzi ya Bwana ndiyo inasimama tu. Amina, amina.
Amen.
Aseme mumoroho ya mtu muko maprojeza mingi. Ninapenda nifanye hivi, ninapenda nifanye hivi, ninapenda nifanye hivi, ninapenda nifanye hivi. Lakini Biblia inasema hata kama unaweza waza vile vyote, volonte ya Mungu juu inashimamaka tu. Amina, amina.
Amen.
Ndio maana watu wa mingi unaenda ona leo wamekufa ma AVC, watu wamekufa matasio. Wanakufa ile matasio c'est puisque walikuwa kanazania wenyewe watatenda, vitakuwa vile, vitakuwa pie. Wakati tuko naishi sie watoto wa Mungu, tujue kwamba haiko sie peke jo tulijiletaka kudunia. Tuko na mmoja naye ndiye Mungu, na yeye anasema tutembee kulingana na mapenzi yake.
Yake.
Kama tutatembea kulingana na mapenzi yetu, utaenda kuta wakati kitu hakikamate, unaanza kuwa roho yako inavimba. Basi mumenikosea, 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 mumenikosea. Ilikuwa mapenzi ya nani? Biblia inasema kuna hila nyingi, mtu anaweza panga vitu vya mingi, unapanga vitu vya mingi. Mimi mwenye anatiaka pwe ya mwisho, pwe finale ni nani?
Yesu.
Tunaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini?
Yafanyike.
Ndio maana na maombi yenye tuko naomba, usikuye oblige Mungu. Amina, amina.
Amen.
Usikuye oblige Mungu. Kuyaomba Mungu ukijua kwamba Mungu mie nimekuya kwako, basi Baba unitendee hiki, sawa, unitendee hiki, lakini si kwa mapenzi yangu, kwa mapenzi yako. Na ndio kiliacha Yesu Kristo wakati wanataka kusulubisha, Baba mwenye alikuwa ndani yake anamwambia Baba, ingebidi kikombe hiki kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yafanye nini?
Yafanyike.
Ndio maana wakati tuko naomba tusikuwe sababu wenye wanasema ale pokea pokea, hapana. Wewe kuyalilia Mungu mwenye anachunga uzima yako, yeye ndiye mwenye iko na neno ya mwisho juu ya maisha yako. Na ndio maana nawaambia Wakristo, wa mama yangu, wa dada yangu, tuogope Mungu. Pardon, pardon, tuogope Mungu. Mbona mimi wakati ninaona neema ya Yesu hii, anasema yote aliyemwamini ana uzima wa milele. Vile sie wote kama tumemwamini tutafika mbinguni, ile ndio kweli. Sasa unaenda anakupatia uzima bure, anakupatia na Yesu uko naishi tu, anakupatia vyakula. Sasa mtu mwenye anakufanyia vile vyote tena unamkosea. Inaomba kufanya mapenzi ya Mungu. Biblia hapa inasema kuna hila nyingi katika moyo wa mtu, lakini shauri la Bwana ndio lenye linashimamaka. Kama ukiishi hapa nyewe venye Mungu nakuya hapa, kila mtu ajue kwamba wakati uko nakuya omba, wakati uko nakuya mbele ya Mungu, jua kwamba ijapokuwa unaweza omba, ndiyo uko na hitaji. Hitaji yako Yesu Kristo yeye katika mapenzi yake ataifanya. Yeye ataitika, wala anakatala, wala anasema ngoja. Yesu, mnanisikia?
Ndiyo.
Mungu wakati tunamuomba, yeye anapendaka mapenzi yake njoo itimilike. Sikia, wakati anakuomba anasema nini? Okay, umeniomba siku za kutosha, nimeitika, nitakutendea. Sawa? Sipende deja amekujibia.
Ndiyo.
Wala tena Mungu anaweza jibia anasema hapana. Manake kile kile ulitaka muomba haikukuwa mapenzi yake. Anasema hapana. Wala anasema nini? Bo, kwa ile maombi yako ninasema ngojea. Vedile anasema ngojea. Ngojea, vedile ameitika wewe ufanye nini?
Ngoja.
Ngojea. Vile ndio vitu vitatu vyenye watu wa mingi uvimba vya maombi huko hawayaka jua. Ndio unaona mtu anakuwa anaenda huko, unaenda huko, unaenda huko. Sie tumepita mvimba. Mimi nawaambia hapa experience ya vyumba vya maombi vyote ya Butembo yote niko nayo hapa. Hakuna mtu mwenye anaweza nidanganya. Hakuna, hakuna, hakuna. Nilishaka jene, nilishaka jene, nilishaka jene na niko naendelea kujene. Yesu anasema sema, bojo mmeshindikana hapa. Niende no. Wakati unaanza sasa unatoka hapo unaenda, Mungu atabakia ni ule Mungu tu. Mimi tena itafika wakati na kula utapata. Mimi tena Mungu atasema karudia tena pale. Iko tena unafika hapa tena unaacha kumwanza. Amina, amina.
Amen.
Tubakie mbele ya Mungu. Mungu iko fidèle, Haezi tuita na tuacha vile, hapana. Hapana. Ndio maana hapa kitabu cha Mezali 16 mstari wa 9 inasomeka hivi. Proverbe 16 verset 7 inasomeka hivi. Moyo wa mtu unafikiri njia yake mwenyewe, lakini Bwana ndiye anaongoza hatua zake. Hapa ndipo anasemaka l'homme propose et Dieu dispose. Sasa kama utaishi na haujui mapenzi ya Mungu, utakuwa na kuwa desi. Unaona na roho yako ilishaka vile. Mkuwe najua gisi mko pale. Niliwaambia dimanche ilipita niseme kama Mungu alikuwa anaruhusu tuishi pamoja, tukue na omba pamoja. Ilikuwa kama volonté ya nani? Amina, amina. Nani katikati yenu alikuwa anajua gisi atanijuaka mimi? Eske mama pale, mama ulikuwa unajua gisi utajuaka mama huyo hapa, mama nani Gentil pale. Ulikuwa unajua gisi utamjuaka? Nani Elia, mlikuwa unajua gisi mtajuaka papa kule ale? Ni mapenzi ya nani? Sasa kama Mungu ametuita mbele yake, tuenende gisi yeye anavyotaka. Na kama tukienda kinyume yake, sasa niwaambie tutakuwa kama Yona, kuolia aende Ninawi, yeye anaenda wapi? Tarshishi. Kuliko ukuye tuendelee kuomba, tukumbushe Mungu, tumwambie Bwana, hebu Bwana fanya, tenda, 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 tenda. Wewe unasema nimechoka, nimechoka. Unatoka Ninawi, unaenda wapi? Tarshishi. Biblia inasema sasa msikie. Msikie. Wewe mtu mwenye huko unapenda ujue mapenzi ya Mungu kwako, sawa? Kuna vitu hivi vyenye napenda nikwambie, sikia. Ni onyo hii somo iko bien. Naomba tunaijua. Kuna vitu vingapi vyenye napenda nikuoneshe vikusaidie maisha yako. Wewe mwenye unapenda ubakie mu presence ya Mungu. Wewe mwenye unapenda ukue mbele ya Mungu na Mungu njoo akuongoze selo maisha yako. Yeye ona wakati wanafika kwenye iko, wanaenda kuta.